Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumesema Tanzania inatakiwa kuwa nchi ya viwanda na yenye kipato cha kati. Na mimi nataka niwaambie, katika viwanda kuna viwanda mama au viwanda vya msingi. Kuna viwanda vya kati kwa ukubwa, lakini vile vile kuna viwanda ambavyo vitatengeneza bidhaa zitakazotumika kwa kuliwa au kwa matumizi mengine. Ninaomba tuone viwanda vya msingi vinapewa kipaumbele, na Mheshimiwa Waziri amesema atatoa kipaumbele kwenye mradi wa Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Spika, nataka niwaambie hakuna kitu ambacho hakitegemei chuma nchi hii. Hauwezi kuwa na tairi bila chuma. Huwezi kuwa na baiskeli bila chuma. Huwezi kuwa na jembe bila chuma. Na tukiacha kuona umuhimu huo, tutakuwa tunajenga uchumi wa wale wenye chuma kule nje na wa kwetu hauendelei, kwa sababu tumeacha kwa makusudi kutekeleza mradi wa Liganga na Mchuchuma.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa. Niko huku Mheshimiwa.
Lakini msisahau
Mheshimiwa Spika, taarifa.
eneo ambalo liko Mchuchuma na Liganga.
Mheshimiwa Mwamoto, mbona unafanya fujo bwana?
Ndio, napenda nimpongeze Mheshimiwa mchangiaji kwa sababu mchango wake ni wa kibunge na ndio michango ambayo inatakiwa.
Asante. Asante, nimepokea taarifa hiyo. Mheshimiwa Spika, Liganga na Mchuchuma iko maeneo ambayo hayajaendelea hata kidogo. Liganga na Mchuchuma itakavyotekelezwa, watu watapata miradi na watapata kazi ya kufanya. Mama ntilie watapika, vijana wataajiriwa na wakulima watalima, kwa sababu watakaokuwa kule watakula. Kwa hiyo naombeni sana Mheshimiwa Waziri, budget ijayo au hapo katikati tunapofanya review useme Liganga imeanza kutekelezwa, tutakushukuru sana na tutamshukuru sana Rais. Mradi wa General Tyre, tulifunga General Tyre kwa sababu ilikuwa inasimamiwa na wawekezaji kutoka nje na walikuwa wanachukua hela zetu, hatujui wanapeleka wapi, na matairi yalikuwa hayatengenezwi. Serikali ikasimamisha, tukasema tutafute wawekezaji, walipatikana. Sasa tunajiuliza, hivi ni kitu gani kiko hapa katikati? Hakuna tairi zinazotoka Arusha. Tungefurahi kuona tairi zinatoka ili na sisi uchumi wetu uwe rahisi. Mheshimiwa Spika, viwanda sio kazi rahisi. Viwanda vinataka teknolojia, viwanda vinataka utaalamu, viwanda vinataka ufanisi na tija. Viwanda ni soko la rasilimali ambazo zinatokana na maeneo yetu kama kilimo, kama madini na mengine kama misitu. Kwa hivyo tutakavyoanzisha viwanda, mjue kwamba rasilimali zinazotokana na Tanzania zitakuwa zinapewa thamani kubwa humu nchini badala ya kwenda hivi hivi. Tanzanite ikitengenezwa mikufu, ikitengenezwa pete, ikitengenezwa mambo mengine ya vito, itakuwa na thamani kubwa zaidi Tanzania kuliko kwenda Jaipur na kwenda Marekani na South Africa. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwenda kutia kipaumbele kule Manyara ambapo Tanzanite inapatikana na kuweka ukuta ambao utahakikisha kwamba mnada utakapofanyika pale, Wakenya watakuja pale badala ya Watanzania kupeleka Tanzanite Kenya na badala ya Tanzania kupeleka Tanzanite South Africa. Kwa hiyo ninaamini hii budget ilivyoandikwa ni nzuri sana, lakini ninaomba sana mazao ya kilimo yasiwe na kodi mbalimbali, jamani, yafike kwenye soko ili tuweze kushindana vizuri. Lakini soko zuri na la uhakika ni viwanda vyetu. Kama hamna kodi, viwanda hivyo vitatumia malighafi rahisi na bidhaa zitakazotokana na viwanda zitakuwa ni rahisi, zitashindana na viwanda vya Kenya, vya Malawi na South Africa. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na ninaomba sana kwamba wananchi wa Hanang' ni wakulima.
Mbaazi ilikosa soko, mahindi yakafungiwa mipaka, wakawa maskini, lakini safari hii mmefungua mipaka. Ninaomba tusaidiane kuona wakulima wanapata soko, Wakibaigwa huko, wa Hanang’, wa Kiteto na maeneo yote, hasa wale wa kusini wanaolima mahindi mengi sana. Na mahindi yana bei nzuri, isipokuwa ni sera tu inakosesha wananchi kupata bei nzuri. Ninaomba sana wananchi wengi wa Tanzania 80% wanalima. Sera zikiwa nzuri na hasa za kodi zitasaidia sana wakulima kuwa na masoko na wataendelea kulima, kwa sababu wakilima bila masoko ni sawasawa na kutupa shilingi chooni, na hilo halikubaliki. Watakuwa wameisahau samehe serikali kwa kufunga mipaka na kuona wananchi walivyodidimia, lakini watafurahi sana wakisoma hotuba hii na kuona kwamba inatekelezwa.
Asante sana mheshimiwa.
Mungu awape afya. Ninakushukuru, ninakupongeza waziri, na asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi hii.